Qala rahimahullah, wa kun muqinan anna wa kulla mukallafin, nakuwa wakun, nakuwa ni muqinan, ni mwenye kuwa na yaqini katika moyo wako, anna wa kulla mukallafin, hakika yetu sisi, wa kulla mukallafin, na kila mwenye akili na kila aliyebaleghe. Mukallaf ni mwenye akili na yule ambaye amebaleghe, yani sio mtoto. Kuwa na yaqini wewe, hakika yetu sisi na kila mukallaf, umirna biqafwi lhaqi, tumeamrishwa sisi kuifuata haki. Biqafwi alhaqi ay alwahi, kufuata wahi. Walakhdhi bilhadhar, na kuchukua tahadhari. Tumeamrishwa sisi, aliyetuamrisha huwa Allahu jalla wa ala, aliyetuamrisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, kuichukua haki na kuchukua tahadhari. Alhaq ay alwahi, wahi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, yafuateni yale ambayo yameteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun, na wala msifuate kinyume chake mkawafuata al-awliya, mkawafuata watu na miono yao na rai zao. Fuateni haki iliyokuja kwa Allah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyewakatazeni miache, msiyachukue. Wa hadha huwa tamassuku bilwahi, kuyachukua na kuyafanyia kazi ndiyo kushikamana na wahi. Ndio maana al-Imam aliyeandika mandhuma kabla ya huyo imam, wa huwa Ibn Abi Daud rahimahullah, katika ubeti wake wa kwanza anasema, tamassak bihablillah, shikamana na wahi. Hablullah huwa alwahyu, wahi. Tamassak bihablillah wattabi'i alhuda wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu. Shikamana na wahi na ufuate sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kushikamana na wahi ni jambo la lazima. Kushikamana na haki ni jambo la lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu wahi ndani yake kuna hidayah, kuna uongofu. Ama kwenye rai za watu ambazo zimekhalifu kitabu na sunna, hakuna isipokuwa maradhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa in ihtadaitu fabima yuhi ilayya rabbi, ikiwa nitaongoka mimi basi ni kwa sababu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ananifunulia. Kwa hiyo kwenye wahai kuna hidaya atam, hidaya iliyokamilika, uongofu. Lakini wewe unatakiwa ufanye nini katika huu wahi? Kwanza unatakiwa uupende wahi, mahabbatu, kupenda wahi, kupenda Yaliyoshuka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukipenda utakichukua, ukikipenda kitu utakichukua na utakifanyia kazi. Ama ukikichukia, hata kama wakifanyia kazi hakuna manufaa yoyote ndani yake. Man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasulu walau amila bihi kafar, atakayechukia chochote alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama akakifanyia kazi, huyo atakuwa amekufuru. Lakini hapa nasema wal akhdhi bil hadar, na kuchukua tahadhari. Hapo tumepata faida mbili pia. Faida ya kwanza, wujubu al akhdhi bil haqqi watamassuki bih, ulazima wa kushikamana na haki. Kadhalika faida ya pili, wujubu alwiqayati min ash-shar, ulazima wa kujikinga na shari. Hapa tunatakiwa tufahamu jambo muhimu sana. Ni ipi hukumu ya mtu kujifunza kuyasoma yale ambayo yanapingana na haki, kuyafahamu, kama arifati shirki, kama vile kuifahamu shirki, kufahamu bid'a na kusoma misingi yake ya bid'a, ukawa na basira, ukawa na ilmu na hayo yaliyo khalif sunna, hukumu yake ni wajib, ni lazima. Ili uweze kushikamana na haki kisawasawa, ni lazima ufahamu kwa ufanisi yote ambayo yanapingana na haki, kama unavyojifunza tauhid, unavyojifunza as-sunna, kadhalika ni lazima ufahamu kinyume chake. Kwa maana uisome shirki vizuri na vigawanyo vyake na aina zake na sababu ambazo zinakupelekea wewe kwenye ushirikina. Lengo ujiepushe, lengo ujikinge na shari. Kama unavyosoma sunna, kadhalika soma kinyume chake, bid'a, na sababu ambazo zinakupelekea katika bid'a unatakiwa ujiepushe nazo. Hapo ndo dini yako itakuwa salama, dini yako itakuwa ni ya uhakika. Hudhaifa radhiyallahu anhu anasema, kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an yudrikani. Watu walikuwa wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kheri. Mtu akienda kwa Mtume anauliza ya kheri, lakini akasema mimi nilikuwa namuuliza kuhusu shari kwa ajili ya kuogopea hiyo shari kunikuta mimi, ninaogopea. Kwa hiyo natakiwa uchukue tahadhari. Umeelewana? Jambo la kwanza hilo, unatakiwa muelekee Allah Jalla waala. Kadhalika uchukue tahadhari, na tahadhari utaichukua endapo una maarifa na kile ambacho unakiogopa. Araftu sharra la li sharrin walakin litawaqihi waman la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fihi.